Miaka 4 imepita tangu mwanamke mmoja huko Marekani aitwaye Sarah Bones kukamatwa kutokana na kifo cha aliyekuwa mpenzi wake George Torres ambaye anadaiwa kumuua kwa kumfungia kwenye sanduku la nguo. Baada ya majaji kusikiliza kesi yake, wamemkuta mwanamke huyo na hatia ya mauaji. Hapo awali Bones aliwaambia wapelelezi katika ofisi ya sheriff katika kaunti ya Orange kwamba yeye na Torres walikuwa wakicheza mchezo wa kujificha ambapo Torres aliingia ndani ya begi la nguo kuongeza utani katika mchezo huo. Walikuwa wamekunywa pombe, hivyo aliamua kwenda kulala akidhani mpenzi wake anaweza kutoka nje ya sanduku hilo mwenyewe, lakini alipoamka asubuhi iliyofuata hakumkuta kitandani, ndipo alipokumbuka kuwa alikuwa kwenye sanduku. Alipofungua sanduku alimkuta mwanaume huyo akiwa amefariki dunia. Bones amekutwa na hatia ya mauaji, huenda akakabiliwa na kifungo cha maisha jela. Hizi ni habari za kimataifa kutoka Ayo TV na Millard Ayo. Subscribe ili kuendelea kuhabarika zaidi.